E bwana, mambo vipi? Nakuaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. By the way, tumeshuhudia michezo kadha wa kadha ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini pia baadhi ya michezo ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup ikirejea, ambapo tumeona Yanga waliweza kupata ushindi wa 5-0 dhidi ya Housing, lakini pia kwa upande wa Simba jana waliweza kumpiga mtu 4G ikiwa imesimama vizuri kabisa na kujipatia ushindi huo ambao mashabiki wameweza kufurahia kile ambacho kinaendelea kunako kikosi chao. Maboresho ni mengi, lakini pia baadhi ya nyota ambao walianza kwenye mchezo wa jana wameonekana uwezo wao, na mmoja kati ya wachezaji ambao ni wa kigeni na waliweza kufunga jana ni pamoja na Jobu, lakini pia kuna sajili ambazo ziliingia pia ziliweza kuonesha kiwango kizuri ikiwemo cha Sambi Ladak, lakini pia kwa upande wa mchezaji kama Karabaka ambaye kwa mchezo pia mwingine wa kwanza kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup naye pia amefunga, na nikukumbushe pia kwenye mchezo wa kwanza kwenye kombe la Mapinduzi na kule pia aliweza kutupia. Sasa Simba ikiwa imeondoka hapa Dar es Salaam ikiwa inaelekea pale Kigoma kwenda kuwafuata mashujaa wa kule Kigoma, lakini katika safari hiyo sasa kuna baadhi ya nyota ambao wamekosekana akiwemo Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akizungumzwa mara kwa mara kutokana na kile ambacho alikifanya. So taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema Chama tayari ameshatua nchini, huku alitarajiwa kuweza kusafiri wakati wote kuanzia kesho kwenda kuungana na wenzake. Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi hicho, nikiwa namaanisha kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha, ameweza kufunguka na kuonekana kushtushwa pia na kuongea kwa namna ya kuuliza swali kutokana na kile ambacho ameulizwa. Amejibu hivi: Chama bado hajajiunga na timu. Hawa ndio wachezaji tunaondoka nao na kwenda kwenye mechi mbili ngumu za ugenini. Hizi ni mechi zilizo karibu sana. Nimewaambia wachezaji wajiandae kiakili. Hatujajua tunakwenda kukutana na viwanja vyenye ubora wa aina gani, lakini tunataka kwenda kupambana na mazingira yoyote tutakayokutana nayo huko. Ameweza kusema hivyo Benchikha, kwa kionyesha kwamba mazingira ambayo anaenda kukutana nayo bado yatakuwa ni mageni kwa upande wake. Unajua makocha wa kizungu kama hawa wamezoea kwenda kukutana kwenye pichi nzuri kama dimba la Mkapa pale Chamazi, lakini pia dimba fulani vile la Namungo, pia maeneo fulani hivi ambayo nyasi zake kama ni bandia zimekaa vizuri, lakini kama ni nyasi za asili pia zina ubora ule ambao unahitajika, lakini pia umekuwa rafiki kwa wachezaji kuweza kucheza na mpira kupigwa kwa namna ambavyo mwalimu amepanga, lakini pia kwa namna ambavyo wachezaji pia wanahitaji mpira uweze kwenda. So hiyo ndio taarifa ambayo nimeweza kukutana nayo, nikasema ni share na wewe kwa wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia, lakini pia kwa wewe ambaye umekuwa ukitamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye soka. By the way, mimi naitwa official PMTZ_. Make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. Lakini kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mwanafamilia kabisa na upate taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.